Mbali na ajira za ndani ya nchi, leo ukiangalia nchi nzima waajiriwa wa serikali hawazidi 600,000. 600,000. Na tax base ya nchi yetu nadhani sasa aidha imezidi. Mimi nakumbuka takwimu ya kabla ya bunge la bajeti hapa tulikuwa kwenye milioni kama 4 hivi tax base, kati ya wananchi milioni 61. Ukiangalia kama serikali peke yake hawazidi 600,000. 600,000 unazungumzia population ya wananchi wa jimbo langu Shinyanga mjini ambao wako kama 300,000 takriban, afu jumlisha na jimbo jingine, manake idadi hiyo tu. Manake hawa wengine wote hawako kwenye upande wa serikali. Sasa ukiacha huko kwenye vyombo vya ulinzi na usalama hatuwezi kuambia idadi hata mtu ambie nini. Sasa kama ndivyo situation ilivyo, tafsiri yake ni kwamba dunia imeshatoka kwenye serikali kuwa mwajiri namba moja. Private sector ndio inakuwa enhanced leo kuajiri watu zaidi. Lakini pia kwa fursa za nchi nyingine tuzitumie pia sisi kama soko la ajira. Kuna nchi ambazo bado zinahitaji madaktari kwenye ukanda wetu. Tuna nchi zaidi ya 8 zinazotuzunguka bado wanahitaji madaktari. Wanahitaji madaktari bingwa, wanahitaji huduma za kibobevu. Na mmeona hapa idadi ambayo mmepiga hatua, watu wanakuja kutibiwa hapa. Tunazitumiaje kama fursa? Tuna mascholarship yapo, tuna internships za nje, tuna ajira za nje, tuna mawakala wa ajira chini ya ofisi ya waziri mkuu, tunashirikiana na private sector. Tunatumiaje hiyo room kupitia MAT kuweza kuhakikisha vijana wetu wanaenda kufanya kazi kule nje? Cha kwanza, faida yake wakienda nje, mbali na kwamba watajisustain wenyewe kiuchumi, lakini faida ya pili ni kwamba wataenda kupata, kama kuna teknolojia mpya, uvumbuzi na ubobevu, wanaweza kuuchuma na kuleta faida ndani ya nchi, aidha wakihamia au wakirudi au wakiwa kule kule, wanaweza wakatusaidia tena kama diasporas ambao wanavyofanya kwa sasa. Lakini pia tuna fedha tutazipata kama remittance ambayo inatokana na yeye kulipwa kule, na kuna fedha ambayo inarudi ndani ya nchi. Lakini zaidi ya hapo tutapata wataalamu wabobevu bingwa waliopata exposure za nje ya mipaka yetu. Kwa hii nalo tunaliangalia kwa mfumo huo. Kwa idadi hii ya 5,000 uliowasema, mimi ninayo furaha kukuambia kwamba chini ya Wizara ya Afya, lakini pia ofisi inayohusika na kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu, hasa kwenye aspect ya ajira na kazi, pamoja na ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, sisi kwa pamoja tunaichukua hii kama homework ya kwenda kufanyia kazi ili tuweze kupata suluhu kwa madaktari ambao wapo. Wenzetu wanafungua mipaka. Nimekuwepo Kenya, wanapata remittance inachangia zaidi ya 3% kwenye bajeti yao kuu kwa sababu ya watu walio nje nchi. Yaani remittance katika Kenya ina mchango mkubwa kuliko Wizara ya Kilimo na nchi nyingine. Nenda India. Wapo hapa madaktari wetu ambao wameshaendaenda India, si ndio? Mnafahamu India kwenye remittance peke yake inapata kiwango kikubwa sana cha fedha, zaidi ya karibia asilimia, ulikuwa kwenye zaidi ya asilimia 30 na kitu. Nchi zilizoendelea nyingine nyingi. Sasa kwa nini sisi tusiende huko? Na sisi tukifungua milango kama jinsi wa China leo, they're almost everywhere in the world. Population yao wako 1.4 billion, zaidi ya idadi yote ya Afrika, lakini level ya malalamiko ya ajira haiko kama kwetu sisi. Sisi tuko milioni 61, wao wako bilioni 1.4, wakifuatiwa nadhani na India wako bilioni 1.38. Yani the whole population of Africa, yani idadi yao ni sawa na Waafrika sisi wote. Lakini utaona ambavyo wameenda kwenye advancement in science and technology, wameenda kwenye uvumbuzi na ubunifu. Utakuwa nakumbuka alipokuwa mkemia mkuu, sio? Mlikuwa mnazuia yale. Kuna mifumo yenu rais ya kuzuia madawa ya nje, si ndio? Lakini bado yeti yapo mengine hapa. Dawa hii wakatokea na madaktari wengine ambao tunajiita sisi wa tiba asilia, si ndio? Wengi wengi hivi, na ikawa kidogo ina nguvu kuliko hata hospitali zetu hizi ambazo ni nani. Mnakumbuka kipindi hicho? Mkaanza kushughulika nayo kina Dr. Makia hapa nani profesa, mnahangaika nayo haya. Yapo jinsi kama ilivyo leo kwenye dini, kila mtu anataka kuwapeleka watu mbinguni, lakini yeye Akitaka gari achangiwe, ila wewe anakuombea ili upate gari. Hayo yapo kwenye dini. Dini zetu zote sasa inaingia hivyo kama ilivyokuwa kwenye professionalism. Kwa tuwe na wivu pia wa kulinda professions zetu. Lazima, nimeambiwa hapa kuna msajili, hongera sana. Fanya kazi yako ili kuweza kuhakikisha kwamba professionalism inakuwepo. Lakini pia yupo kwenye wizara ambaye anahusika na masuala ya tiba asilia. Twendeni huko ili Watanzania wengi tusije tukaangamia kwa kikombe cha babu. Madaktari oye! Hivi kufanya hivi litakuwa linaenda kuhitimisha jambo langu lile la tano la medical tourism pia. Tuingiane kwenye mashirikiano haya. Ofisi ya Waziri Mkuu tunaruhusu, tunatoa vibali kwenda kufanya kazi nje ya nchi, ndani ya nchi, lakini pia tunadhibiti wale kuja kufanya kazi hapa. Work permit lazima iwepo. Na huu udhibiti. Sasa kwenye hizi medical tourism hapa lazima tuone tunafanyaje, waje hapa kwetu kujifunza. Na sisi pia hata tukifanya tour tuende kule, madaktari wabobevu tuwapeleke. Lakini hamwezi kufanya hivi hivi, wewe ni mtaalamu wa afya na mbobevu. Inapokuja swala la kuomba scholarship, la kufanya nini, haiwezekani. Lazima tutumie pia, wapo mawakala wa ajira ambao wapo, mojawapo ni Global nimeona, na wengine tunaowatambua hata kupitia wizara yenyewe ina utaratibu huo. Wizara ya Elimu, lazima tushirikiane. Jamani, mnapotoka wengi zaidi pia na sisi tunapata manufaa. Sisemi kwamba wote tuishie nje ya nchi, hata sisi hapa uhitaji tunao, lakini tutaenda nao hivyo hivyo kulingana na mahitaji ambayo yanakuwepo. Kwa hilo nalo ni eneo jingine katika hayo matano niliyosema, ni maeneo ya sisi kama serikali kwenda, ni maeneo ya ushirikiano, lakini pia ni maeneo ya kwenda kufanyia kazi zaidi ili tuweze kufanikiwa na kuleta matokeo ambayo nchi yetu inayakusudia katika kufanya maboresho ya maeneo mengi. Basi katika kuyazungumza haya, natambua kwamba tuna kazi kubwa na ngumu mbele yetu ambayo wataalamu hawa na wabobevu nyinyi mko nayo. Mimi niwape assurance na utayari wa serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan yuko tayari kuwapa ushirikiano wa kutosha katika kuhakikisha mnafikia malengo yenu kama MIT, na wahakikishieni hilo. Lakini pia nawahakikishieni mnaye waziri bora ambaye mmeona matokeo yake, na sasa nazidi kuwapongeza kwamba kwenye eneo la afya hili lazima tuchague what are we good at. Kwenye eneo la afya kama tumefanya vizuri sana hivi hivi, tukijiuliza hapa tafiti zetu tunazozifanya na zile mlizonieleza zile, sisi tumefikia kwenye ubingwa. Profesa na Makia na Makubi si wametambulika kimataifa? Hamuoni kama ni hatua? Dr. Mpoki hayuko kimataifa? Yupo hayupo? Yupo. Na wengine ambao sijawataja hatupo kimataifa. Hivi juzi tumepata mkurugenzi wa kanda ya Afrika WHO, Dr. Faustin Ndugulile, hayuko kwetu? Yupo au hayupo? Tuna matarajio makubwa na matumaini makubwa kwamba maboresho kwenye sekta ya afya na kada hii kwa kuanzia human resource yake, vifaa na mitambo, lakini pia mafunzo na utoaji wa fedha ruzuku, tutaendelea kuyaimarisha, na hii inathibitisha utashi wa Dr. Samia Suluhu Hassan na makusudi ya fedha zote ambazo nimewaeleza hapa ameendelea kutoa pamoja na vifaa tiba, kwamba hili ana utashi wa kisiasa na political will ipo ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha mnaendelea zaidi. Sasa ndugu zangu, niliwaambia hapa wanasiasa, sisi ndio siku hizi kuna lugha maarufu inasema D2 eh? Na sisi siku hizi tupo ambao wanaweza akawa ni mwanasiasa lakini pia wabobevu kama hivi wapo, si ndio? Na kuna wenzenu wako kule akina Dr. Molel pia wapo na wengine ambao wako. Niendelee kutoa salamu nyingi kwenu kwamba katika yale yote ambayo mnadhani yanawakwamisha, tupeni serikali tuweze kuyafanyia kazi, na sisi tuko tayari kuweza kuhakikisha kwamba tunashirikiana.